Mtu hivi ukimwangalia status kwenye simu yake, kaeka dua, mwingine kaeka hivi, kila mtu unayemuona ukifungua madua amejaa kama yote. Lakini ukiwafuatilia wote wale kama dua, watu hao hawaswali, yaani dua lake kwenye status sio kwenda kuomba Mwenyezi Mungu. Na vile vile utakuta wanaume tumelala nao, azana inalomba mume amka ndio kaswali msikitini, wewe umekaa kimya. Yaani tunawaamsha wanaume, si hatuendi kuswali. Tasikia mtu amekaa pia, nani Kijiwenongwa, mume wangu anapenda kuswali hatari. Jamani sio vizuri. Tutakuwa mwezi kama huu usio muamshie mume tu. Mume amke na mwenyewe amke mwende mkaswali. Lakini sio kukua utakuta mtu swala kuswali anamwamsha mwanaume na ule mwanaume naye basi hata kusema labda mimi huyu kaniamsha nimshawishi mke wangu, basi mimi umeniamsha na wewe amka ukaswali. Mume anachojali yeye tu. Ananyanyuka yeye, anatafuta sehemu ya kuswalia, au kama anaenda kuswali kokote mwenyewe anapajua msikitini au anaswali ndani, hamuamshi mke. Na hiyo kawaida ipo sana. Sio kipindi hichi tu. Wanawake tunaamsha wanaume akaswali, sio wanaume nao watushawishi wanawake tukaswali, hilo hakuna. Kwa jamani, sio vizuri. Unapomwamsha mwenzio akaswali na mwenyewe atakuwa uswali. Mimi mwenyewe Kijiwenongwa naona hivi, mtetaji kweli, mbea kweli, lakini kipindi hichi nakiogopa. Na swala la swala sio nimwamshe baba Kijiwenongwa amke tu. Anapomwamsha mwenzangu, anapo ile adhana ikilia, tunaambia mzee mwenzangu, wewe kula kushoto mimi nile kulia, kila mtu apige dua zake. Kutokana na mitihani tu, ombeni Mungu, sio tunaweka status tu jamani. Sio unaifaa wewe tena kwenye unaweka mikono juu, maana kuna wengine anazama ndani na Biblia kama ile alipokosa haya anafanya mikono kama hivi, mama anapiga picha anaiweka, yeye utajua kama lina swali, kumbe kitu kapenda na ile mivazi yake linaendelea na umbea. Yeye mshahara tu apige goti, amtafute mtu nipige picha mama, anafumba macho anafanya hivi. Mungu huyu atatulaani. Tukishamaliza hapo tena bwana nivuege, nasikia joto, vazi zito hili. Tunaendelea na umbea wetu. Alafu tena kipindi kama hicho Ramadhani jamani, umbea basi. Mimi kuna sehemu napita mtu ana bado anateta, mtu kafunga mdomo umemkauka, anaanza umbea. Kweli jamani? Kipindi kama hichi sote tena cha umbea, tupumzikeni, tuombeni Mungu tena tunusuru. Lakini mtu anaanza kuteta na uongo na umbea, maneno ya nyodo. Jamani sio vizuri. Tupunguzeni kipindi hichi, tumrudie Mwenyezi Mungu. Kipindi hichi tuangalie amari yetu ya Mwenyezi Mungu anatutoa vipi kwenye matatizo kama haya. Lakini sio umbea, lakini sio tena kujifanya wewe tena unajua dini kwenye simu, kwenye nini ya pembeni, wewe huna dini. Dini yako wewe kwenye mtazamo wa watu, au dini yako wewe Facebook. Ukishajipiga picha tena alhamdulillah, kimya. Maana ile picha iongee kama umeenda kuswali, tunaona picha tu imeganda, mtu kavaa hijabu, na hijabu mtoto anavaa, hata Mkristo anavaa hijabu. Kwani kama kufanya hivyo atajulikana Mkristo au Muislamu? Sio kama anapiga picha. Kwa hiyo sio vizuri. Mtu unapotaka dini unavyoifanya kwenye status au kwenye Facebook au kwenye nini, basi tena wewe mwenyewe unataka ulifanye neno tena kweli, sio tunadanganya walimwengu. Sababu kuna watu wanafanya vitendo hivyo kwa kudanganya. Yaani kolaza aonekane kwenye ulimwengu wa dunia yeye anajua sana dini, lakini ndani ya moyo wake hana dini. Au mzee anamwamsha mume akaswali, yeye analala upande wa pili, anageuka analala. Na wewe mwanaume tena unajua dini hivyo, uko utakubali mke wako alale? Wewe unajua dini vizuri, unamswali Mwenyezi Mungu akusaidie, si muamshe na mkeo? Mbona niamsha mimi nikaswali, wewe unafanya nini hapo? Kwa sababu baba ndio nguzo ya familia. Mimi na imani baba ukisimama mke hataweza kulala, lazima naye amke aswali hata kama hataki. Wewe mfosi aswali. Anune afanyeje? So ya kuamsha saa 10 au saa 11, yeye kalala usingizi wa pili, akafanya kuhesabia adhana. Adhana ya kwanza yeye kaswali, adhana ya pili yeye kaswali, ya tatu yeye kaswali, yeye kakaa tu kimya. Na wewe mwanaume, kwa maana mwanamke wewe umpendi, unajipenda wewe tu. Au wewe mwanamke wewe kwa ajili ya kuamsha swala tu, wewe yeye alale tu akolome. Na ndio maana kwa staili hiyo watoto wetu hawaendi vyuo. Na baba hawasemi. Yeye msikitini anapata jina, huku nyumbani mkewe hata mlango wa msikiti haujui. Kwa hiyo sio nzuri. Tutokeni tuende tukaswali kipindi hichi nyumbani kwako. Fanya usafi nyumbani kwako, fika swala, swali, sababu sasa haturuhusiwi mkusanyiko. Lakini hata chumba chako unashindwa kuswali. Mume wako ageukia huko umekosea mbele unashindwa kuswali. Lakini watu tunazidi kuweka mambo ya status, mambo ya Facebook, na kwambia mtu kajipamba, na kwambia baibui jipya, kidera kipya, kishapiga picha na wale madera anatupa pembeni, anaanza na umbea. Yaani swala yake kwenye mitandao, sio kwenye kuswali kutoka moyoni, labda apige magoti amuombe Mwenyezi Mungu amnusuru, hakuna. Na kina baba tunaombeni, nyinyi ndio nguzo ya familia. Mimi na imani wewe baba mtu mzima unayeswali, ukimwambia mke wako ati wewe kwani ukimwacha mkeo kwa sababu kuswali kuna dhambi? Mfukuze, mwambie nenda. Bwana mimi sikutaki uswali. Akashita kama kuna shida anaweza kukubali kumtetea mtu asipenda kuswali. Mwambie mwenzangu mimi nimekuchoka, wewe mke wangu, na siku unaniamsha meo na hao na maana aga anaenda kwenu. Afu akashitaki kwa muumini wa dini kwamba mimi nimemfukuza kwa sababu siswali, tuone kama sheria hiyo ipo. Sababu imani tunatia hasira kina mama. Nakuta mtu anamsifia mume wake, mimi mume wangu ana sigida. Ana sigida. Ile ndio taa yake ya kaburini. Yeye tena kimya, kijuso kisafi. Utaondoka na mume.
Yeye anakufa kivyako na baki kivyako. Kwa hiyo tujifunze kwa hilo. Usipitie mgongo wa mume kuswali, ujitie wewe mimi mama mke, mke wa ustazi, mke wa ustazi wa uswali. Na yeye baba akasema amekaa msikitini, mimi napenda swala tano, mkeo nyumbani wanapiga umbea. Sio vizuri jamani. Hiyo mimi naona sio vizuri. Tukumbushane jamani. Kweli tuchekeshane na kweli tupeane. Kingine kazi ya uongo, vidonda vya tumbo, sijui matumbo yanaja gesi, ndio tunavodanganya huku Kiswahili. Ili mtu kufunga mimi naumwa vidonda vya tumbo. Wengine wanakula hadharani, mtu anakaa hapa barazani anatafuta fungu lake la miogo la buku anakogota, watu wanapita wanamwangalia. Watu wanajisahau. Wewe ni Ramadhani zinazopita zote zinazokuja sasa hivi zinakuwa kama yani watu wana yani kadri miaka inavyokwenda, sio dunia inaisha, watu hawaogopi. Mazamani mtu anakuwa analia, lakini sasa hivi mtu alii ndani anaogopa. Mwingine unakuta anaishi na bwana tu nyumbani, anakaa naye labda kwake. Unamwambia, "Oh, mimi nimefunga." Yeye analala chumba, mimi aseme no umefunga unatania we. Wewe umefunga na bwana anaendana umefunga we. Ai, Mungu dini anajua Mwenyezi Mungu, hata kama kuleta tujui dini, lakini sio vizuri. Wewe mtu hujaolewa na wala na mwanaume humo ndani unajifanya unafunga Ramadhani, unafunga nini? Pamoja na Mungu hatuyajui, lakini kuna mengine tunajua sio ya kweli. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, tujifunzeni. Dunia hii inapita, sisi wote waja kupita. Tulijua kama kuna maradhi yatatokea saizi makubwa haya kutisha. Sisi tuko tuna relax tu wenyewe. Tuko tunasikia kwa wenzetu. Jamani wenzetu wamefanya hivi, leo kwa wenzetu limetoka limekuja kwetu. Jinsi gani Mwenyezi Mungu anaonesha kwamba naye yupo. Kwa hiyo tujifunze. Tuache uongo. Tuache kujifanya sisi Mungu tunamjua kwenye mitandao. Mungu tumjue majumbani na kwenye mitandao pia iwepo. Na hata nyuma kina baba, mimi nasema wewe baba, wewe usitegemee kama wewe unakwenda kuswali mwacha mke wako, ukifa utamsimamia mkeo, sio kweli. Wewe utasimama mwenyewe. Na hata kama wewe baba uwaelimishi mkeo, hata familia yako haiwezi kuelimika swala dini. Na ndio maana huku watu hawafungwi, kina mama wengi wafungwe, wanafunga kina baba. Sababu mwana mama ukimfuata kama mimi na mwana tumbo, mimi sina vidonda vya tumbo, mimi nitafungaje na mpikia mke wangu, mume wangu. Sasa wewe mume wako, wewe mume kabisa naona kubali kabisa mwanamke wako ndani umemuoa, umemtolea mahali na Muislamu asifunge viungo vyote. Wewe kabisa ndio unalizika, eh? Au wewe mwanaume tu unafunga mke hujamuoa eti yule mwanamke wako anakupikia iftari unakuja unakula. Kweli hiyo dini jamani? Sio vizuri jamani, tunapotoshana tu. Wewe kama umeona yule hujamuoa, Ramadhani imefika, muoe. Imeshindikana basi achana naye, lakini sio unajifanya eti mimi sijakuoa ila wewe kaa nipikie iftari. Kweli wote utakuvumilia viungo vyote hivyo viishe, usitende tendo la ndoa, si uongo huo? Kwa hiyo Uswahilini watu wanafanya kama siara. Mtu hajaoana naye anamwambia nipikie iftari, mimi nitafunga au sifunge sababu sijakuoa. Kwa hiyo kazi yako kupika iftari tu. Sasa mimi alamu nakupikia iftari kweli jamani, inakwenda hiyo. Na usiku mnaweza kumweka chui na simba sehemu moja, sasa tagombana, ndio hivyo uongo huo. Tunapoona uongo ambao nyinyi mnajifungia ndani, sasa mmefunga, baba asubuhi unafunga, usiku na wala, kweli sio vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, tukumbushaneni. Pamoja dini yote hatujui vizuri, lakini kwa vitendo tunajua sasa tunalikosea.